Sasa tumekuja kuongea, mwenyekiti wetu anakuja mahakamani tarehe 24. Nikamsikia Muliro anaongea, anasema ni marufuku watu kwenda mahakamani. Kaitoa wapi hiyo marufuku? Anavunja sheria. Kesi ya Lissu sio kesi ya ndoa, ni kesi ya kisiasa. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini. Mimi nilishtakiwa Arusha kwa makosa mbalimbali. Mahakama kule Arusha ikaamua zifungwe spika nje, kesi hiyo inasikilizwa, watu wanasikiliza halaiki, kwa sababu halaiki nitaka kusikiliza kesi. Kenya, Raila akiwa na kesi mahakamani, television za taifa zinakwenda live ili haki tu sio itendeke, lakini ionekane imetendeka. Hapa anasimama polisi anasema ni marufuku, kinyume cha sheria. Wajua maana yake nini? Ukiona kesi ya Lissu, askari anaweza akavunja sheria hadharani akatangaza ni marufuku, wewe kuna siku hautahukumiwa mahakamani, utapelekwa kituo cha polisi, alafu utahukumiwa kwenda jela ukiwa kituo cha polisi. Na ndio sababu mahabusu nyingi nchi hii, mimi nimekaa mahabusu sana nchi hii. Unaweza ukaenda mahabusu ukamkuta mtu ana siku 100 mpaka siku 300 kesi yake haijakusikilizwa. Kuna watu wamekaa jela hapa miaka 5, 10, kesi hazijaisha. Hakuna anayejali. Ni kwa sababu wananchi mmeshindwa kuwajibika katika masuala ya msingi na haki. Wananchi wa nchi hii hawana haki, una haki. Sasa leo nchi nzima hii hali ni mbaya sana. Nyie mnafahamu hali yenu ya uchumi ilivyo, wala siwezi kusema. Hali ni mbaya mikoa yote. Mahali ambako panaweza pakaamsha maazimio ya msingi ya mabadiliko nchini Dar es Salaam. Hapa mko watu milioni 7, asilimia 10 ya watu milioni 7 ni watu 700,000. Watu 700,000. Yaani ukienda Arusha kuna motivation ya kisiasa kuliko Dar es Salaam. Tumeenda Mtama, kuna Lindi, Mtwara. Unaenda Mtama unaita mkutano asubuhi, watu wamejaa mara 50 ya kwenu hapa. Wakina mama, watoto, vijana, wazee. Unahutubia watu wanalia. Hapa nyie mjadala wenu ndoa ya Manara. Ndoa ya Manara na nani anaitwa? Ndoa ya Manara. Wanasema nani dada aitwa? Zailisa Atinga. Atinga kuongea na vyombo vya habari akiwa na Mercedes Benz G-Wagon. Unakuta wanaume nyie watu mnakera sana nyie. Nyie. Ama naongea uongo jamani? Hapa mnakera. Na mna misamiati inawafanya kuwa maskini kila siku. Ukikosa leo, inshallah utapata kesho. Wewe aliyekupa wewe, aliyeninyima mimi ndo amekupa wewe. Si ndio misemo yenu huku pwani? Ndio misemo yenu. Yaani mnashinda na njaa kwa sababu ya mifumo mibovu ya uchumi, alafu mnajitia moyo na misemo ya kuwafanya kuwa maskini. Yaani mna acclimatize. Mnahalalisha umaskini katika fikra zenu za kuishi. Kama una afya, watoto ni wazima, una ugomvi na mke, chakula nini bwana? Utakula hata kesho. Hey. Misemo yenu actually sijui. Nyerere alifanya kazi kubwa sana ya kuleta mabadiliko ya ukombozi, uhuru katika nchi. Lakini mimi nikiwa honest, Nyerere pia alitukosea sana. Kuna mindset ya kuitegemeza vizuri. Nafikiri ule mfumo wa ujamaa na kujitegemea umefanya watu mmekuwa na ushirika katika mambo yasiyokuwa ya msingi. Ndio maana hapa leo Tanzania akifa mtu jirani, mimi nilienda na mzungu mmoja kuzika Shinyanga, akaniambia yule aliyekufa ni rais, nikamwambia ni mshikaji tu, msela wetu, tunachezaga naye pool table. Mji mzima akifa mtu hapa, unaona unaenda pale Karimjee, anakufa mtu hujawahi kumjua, humjui, huna namba yake ya simu. Utatoka hapa Kawe, utakwenda hapa Tegeta, utakwenda mpaka Karimjee. Unaenda kumwaga marehemu, humjui, humjui mtoto wake. Na hata ukipewa maiki unaongea uongo, marehemu alikuwa mchapakazi, humjui, kumbe ni kibaka kabisa. Lakini ndugu yako akiumwa, Sema unaita familia yako kuchanga pesa kwa ajili ya kumsaidia matibabu, hao ndugu hawaji. Lakini siku akifa hao ndugu watajaa msibani, hata kama ni moshi watapanda magari. Huo ndio ushirika wa kipuuzi uliojengwa katika nchi, kwamba tunajenga mahusiano na ushirika katika masuala yasiyokuwa na msingi. Mnatuambia mheshimiwa, tuko nyuma yenu, hii biashara kuwa nyuma yetu hatutaki, twendeni wote sambamba. Nyuma yetu mnafanya nini nyinyi? Mheshimiwa, tuko pamoja. Ndio mnatuambia mitano huko. Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana mheshimiwa, kazi nzuri sana mheshimiwa. Anamwita waiter. Yale maji pale anayokunywa Boniai na Lema, bili kwangu, bili kwangu. Wanafanya kazi nzuri sana. Hatutaki utulipie tu bili, hatutaki utupe maji. Twendeni wote tukafikirie maazimio ya msingi katika kupigania haki ya nchi. Hebu fikiria si tukiacha kujali. Fikiria tukiacha kujali. Na hii kazi ina mashaka. Hii kazi ina mashaka ndugu zangu. Ina mashaka. Mimi nimekuja miaka miwili tu iliyopita, nilikuwa nimekimbia nchi. Familia yangu haiko hapa mimi, iko Canada. Si enjoy lakini hawarudi hapa kwanza, mpaka patengemai hapa hawarudi. Sasa mheshimiwa, watoto wako wako huko hapa hawarudi. Yaani kiweza kuchukua na wako wako nachukua na mke wako hapa, tubaki wanaume, tusimame imara tusaidie nchi. Sasa Dar es Salaam, tusaidieni kufanya maisha ya watu nchi. Hampiganii tena maisha yenu. Mimi sipiganii maisha yangu. Na sitarajii nitaona mabadiliko na wapigania kwa kiwango kikubwa sana. Ila lazima niwe kwenye process ya kukimbiza kijiti. Si lazima niwepo kwenye mchakato wa kutembea. Ndio maana Lissu alivyowekwa ndani, Pwani wakaandaa mikutano hapa. Nikawaambia, nilimwambia mwenyekiti, mnaandaa mkutano Pasaka. Ningekuwa na wazazi wangu kijijini kule. Nikasema ngoja niende, hii kazi ina thamani kubwa zaidi. Tusaidieni uwajibu kuwa mwepesi, msiogope. Hata mkiogopa mtakufa. Hamwishi milele nyinyi. Kati ya kundi kubwa na waliona hapa, miaka 50 inayokuja kutoka sasa, 80% ya watu hamtakuwepo hapa. Hamtakuwepo. Jitoeni muanga kwa sababu ya kupigania mabadiliko ya nchi. Sio kwa wewe umeshachelewa. Wewe mabadiliko yako yatakiwa pigania baba yako. Babu yetu walifanya kazi moja ya kumkimbiza mkoloni. Na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kizazi hiki cha kwetu kingekuwa ndo kizazi kipo kipindi kile cha ukoloni, wakati uhuru unaanza kutafutwa, hichi kizazi chetu hiki, hichi kizazi cha Simba na Yanga hiki, hiki kizazi cha kufuatilia talaka za watu kwenye mitandao, za Diamond ametoa ngoma gani, nchi hii isingepata uhuru. Hawa machawa hawa. Unaona mwanaume mzima anajisifu, mimi chawa, mimi chawa mama. Unamuuliza hata mke wake akilala naye anaona amelala na mwanaume kweli? Mwanaume sio kuwa na kifua kikubwa, mwanaume ni kuwa na moyo uliojaa haki na ushujaa katika kujali maisha ya wenzako. Kuna wanaume huko na six pack wamekaa kaa ovyo tu, warembo tu hao. Waoga. Na mama, kama mme wako ni wa aina hiyo, kuna watu wanasikilizia mkutano mbali hapa. Pale nikienda mtendaji ataniona. Pale nikiona nimemwona balozi ataniona. Ukiona una mume anaogopa kusimamia kweli na haki kwa sababu anamwogopa mtendaji, una mume kampe dera. Na wachungaji, kesho ni Pasaka. Tunataka tusikie matamko, sio matamko hoi. Wasitupe stori za Yesu. Yesu basi akaenda Bethlehem, hayo tunajua. Tunatakiwa mpige nyundo, hii nchi ingie, vitu viingie akilini. Wakati Yesu alipelekwa msalabani kwa sababu aligombana na dola, serikali. Sababu ya Yesu kwenda msalabani ni kwa sababu alikuja kupindua mfumo wa fikra wa serikali iliyokuwepo. Ndio alipeleka msalabani. Sasa leo wachungaji hata wakisema, unasikia wanasema tunataka amani, tunasisitiza umoja na amani. Wameona wizi wa kura kwenye serikali ya mitaa. Wameona kwenye serikali ya mitaa maiti zinaandikishwa. Tunataka kelele, waseme nyie serikali kama hamtarekebisha sheria za uchaguzi, tutawaambia waumini wetu wasiende kupiga kura na sisi hatutaenda kupiga kura. Hayo ndio matamko tunataka Kusikia. Bahati mbaya tuna watumishi wa Mungu siku hizi, ukiwa mkutano mkuu wa CCM wamo, basi ya waziri mkuu wamo, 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 wamo. Wako wapi watumishi wa Mungu kama akina Shadrach, Meshach na Abednego? Walimwambia mfalme, sikiliza, hiyo sanamu uliyoitunika pale hatuiabudu. Tunajua umeweka moto kwa ajili yetu sisi, lakini hata kama Mungu tunayemtumaini huyu aliyeumba ulimwengu huu hata tuokoa sisi, hatutakuabudu wewe. Wako wapi watumishi wa Mungu aina hiyo? Wako wapi? Leo naweza nikasema watu wanaofanya kazi ya kuhubiri mema ni hao watu waliovaa combat kuliko wachungaji na maaskofu nchini. Alafu tukisema mnasikia sasa, nendeni tu polepole, tumieni hekima. Hekima ya msingi katika maisha ni kukemea uonevu, kukemea dhulma na kukemea ujangili wowote katika nchi. Hakuna. Ukianza kuona unatafuta maneno ya kuzunguka pale haki inapoonewa, umeanza kuwa mnafiki. Lakini nyie waumini, nyie wa Kikristo na wa Kiislamu, mnaweza mkasaidia watumishi wa Mungu wakawa imara katika haki kabisa. Na mimi na wasiwasi kwamba huko tunakoenda watu watakata tamaa kwenda makanisani. Mimi imeanza kunifika, na Mungu anisaidie hiyo roho isiingie kwangu. Watakata tamaa. Unaenda kanisani, kuna watu kanisani, ndani ya kanisa kuna mtu katekwa, mchungaji anajua, askofu anajua, alafu mahubiri ya Jumapili tunakemea konyagi. Hasa umaskini umewakamata, hali imezidi kuwa mbaya, hali imezidi kuwa mbaya, umaskini umewakamata. Dakika moja fande, dakika moja. Umaskini umewakamata. Badala yake mnafanya nini? Badala yake mnakimbilia kwenye makanisa ya kiroho huko, wako walokole wenyewe mko hapo. Mnaambiwa kuna mahali kuna mafuta, ukipakwa mafuta unakuwa tajiri. Mtapakwa mpaka oili, hamtakufanikiwa maisha. Mafanikio bora katika nchi hii yatajengwa na sera nzuri. Ndugu zangu, mkisikia tamko wakati wowote la chama chetu juu ya makusudio yaliyoko mbele yetu kuhusu uchaguzi unaokuja, tunaomba mtuunge mkono kwa kadri mtakavyoweza. Asanteni sana.